2018 nilipata shida hiyo ya kuwashwa sehemu ya haja kubwa, nikawa naipotezea nikijua labda nimepata tu haja kubwa ngumu, labda ndio maana kumetokea hiyo shida. Lakini ilipofika miezi 6 baadaye nikaona hali inazidi kuwa mbaya, nikawa consult madaktari katika hospitali mbalimbali hapa Dar es Salaam hizi kubwa kubwa. Walichonipa, walinipa dawa za kulainisha choo. Nimetumia kama miezi 2 3 mpaka 6 hivi, lakini sikuona nafuu, ilikuwa inakuwa on and off, on and off. Baadaye hali ilivyokuwa mbaya, nikaenda nikafika mpaka nikaonana na surgeon, akanipangia kunifanyia operation kwa sababu nilishaanza kupata choo kikavu sana, damu zinatoka sehemu za siri, halafu na kinyama kimeota. Kwa hiyo nikawa very uncomfortable, nikawa napata maumivu makali sana hasa ninapopata choo. Basi baada ya kupangiwa operation, bahati nzuri nikakutana na dada mmoja akanipa testimony kwamba yeye alitumia food supplement ambazo zilimsaidia na akapona bawasiri bila kufanyiwa upasuaji. Ni kweli na mimi niliingia gharama na kununua hizo product nikazitumia. Ndani ya siku 3 namshukuru Mungu niliona tofauti kubwa sana, na baada ya hapo nimezitumia kwa miezi 3, tatizo langu lote limeisha. Nashukuru nimepona na hata kile kinyama kimepotea, napata choo kizuri, ikiwezekana saa zingine napata choo mpaka mara 3 kwa siku. Kwa kweli nashukuru kwa sababu nimerudi katika hali halisi.